Michezo ya sarakasi huwa kivutio na pia husaidia kujenga viungo vya mwili. Ni kwa sababu hiyo kundi la sarakasi la 254 litaandaa michezo ya sarakasi mwezi Oktoba mwaka huu kuonyesha vipaji vyake. Meneja wa mauzo wa kundi hilo, Gideon Muge, alisema wanafanya hamasisho la kutoa ufahamu wa shughuli nzima za sarakasi kama njia moja ya kukuza vipaji na kujenga afya vya viungo.
This is a different version of an event. We call it the fusion of music and acrobatics. So ideally what happens is your favorite DJ playing the music that you like, and among the people, acro wanacheza kama wao. There will be fire, there will be aerial skills, all types of acrobats that you can imagine.
Naye mcheza densi wa kundi hilo la sarakasi, Naomi Waithera, alisema wanadhamiria kuandaa tamasha la kusisimua, hiyo ikiwa ni hatua ya kuhifadhi tamaduni za michezo isiyofahamika sana ingawa inatambulika kote ulimwenguni.
Circus, whatever we are going to do, ni kama tu venye unaenda klabu, you wherever you're having fun. But sasa ours is different because tuko na kitu ina fuse dancers na acrobats. Kwa hiyo tutaona skills za acrobats, si hizi masoma tu. They have other nini skills that they do apart from kurukaruka. Where there is this juggling, fireworks and all that.
Tunajaribu kufanya ni kuleta Halloween kwa society yetu, kwa culture yetu, kuonyesha wasee it's not an evil thing, we can enjoy it and have fun. So that's the whole idea, kuonyesha watu this is also a culture that you can embrace.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.